By your grace, by your mighty God, nobody like you, God, no one like you, Jesus, no one like you, Redeemer. You are mighty God, Alpha and Omega. In the name of Jesus Christ, kila mamlaka ya mapepo, kila roho za uchawi, kila roho za mapepo, kila roho za magonjwa, kila roho za miungu, ufalme wa giza havina uwezo, tunashika mateka mamlaka ya giza, mapepo ya giza, roho za damu, madhabahu ya damu, madhabahu ya majina, katika jina la Yesu nashika mateka, haina uwezo. In the name of Jesus, I paralyze it, I haribu, naiharibu kila nguvu za giza, ninavunja anga zao, navunja miungu zao, navunja madhabahu yao, navunja roho zao katika jina la Yesu. Zote zilizoinuka kinyume na maisha yetu katika jina la Yesu haina uwezo. In the name of Jesus, nanyamazisha katika jina la Yesu. Kuanzia leo kila dakika ya damu, kuanzia leo chochote ambacho kimenyume na maisha yetu hakitafanya kazi, itateketezwa. Power of devils, power of altars, power of mamlaka. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, chochote kimeinuka kinyume na maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, haina uwezo, nanyamazisha katika jina la Yesu. Inachomeka, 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 inachomeka katika jina la Yesu. Toka ndani mwake. Fire! In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I paralyze, I paralyze, I break it in the name of Jesus. Come out, come out in the name of Jesus. Kila hirizi, kila hirizi ya uchawi, kila hirizi inayotembea iliyopandwa kinyume, kila hirizi inachomeka, nashika mateka kila hirizi, kila hirizi, kila hirizi, kila hirizi, kila uchawi, kila uganga, nguvu za giza hazita take over yangu. Naishika mateka kwa Roho wa Bwana, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord, as we are going to hear your word, Lord, this morning. I pray that your Lord be with us, God. Let your Holy Spirit lead us. Thank you, Lord. In Jesus' precious mighty name, I do pray and believe. Somebody say amen. Amen. Put your hands together as we begin. Hallelujah.
Hiyo tutaweza kujifundisha siku ingine Mungu akipenda. Haleluya. Amen. Kwa hivyo asubuhi hii nawakaribisha wote katika kuweza kusikiza neno la Mungu. Tunataka tukazungumze kwa dakika chache ambao Mungu ameweka pale mbele kuhusu kuabudu kwa kumtolea Mungu, kuabudu kwa kumtolea Mungu au kumtolea Mungu. Hiyo ndio jambo ambalo nataka nikaweza kuzungumzia, jambo kubwa, kumtolea Mungu. Kumbuka, kutoa ni sehemu moja kubwa ya kuweza kuabudu. Ni njia moja ya kuweza kumwabudu Mungu, na Mungu anapokea sehemu hiyo katika njia kuu zaidi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tutaangalia katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, kama umefika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo au Genesis 22 mstari wa kwanza tutaenda hadi mstari wa 18. Hapo ndio itakuwa somo letu kuu, itapatikana zingine tutaweza kuongezea Mungu akipenda. Kwa hivyo ni Mwanzo 22 mstari mdogo ni kuanzia kwenyewe hadi 18. Hapo tunapata mambo mawili makubwa sana: kumcha Mungu na Kuweza kutii Mungu wetu aliye juu. Kwa hivyo nataka kuzungumzia kuhusu kutoa. Najua umetoa na umetoa na unaendelea kutoa. Kwa hivyo tunataka tuweze kujifundisha haya mambo, kutii na kumcha Mungu, kumtii Mungu na kuweza kumcha au kumheshimu au kumwabudu. Kwa hivyo mambo hayo Mungu anazingatia sana. Kama umeweza kupata na utasoma nami kwa hiyo speed ama kwa haraka hiyo unahitaji, karibu sana kaweza kusoma pamoja.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 mstari wake wa kwanza hadi 18, Biblia inasema: Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akazitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Jire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Amen. Kwa sababu umetii sauti yangu. Pigia makofi Yesu. Utaongeza tu kitabu kimoja alafu tutazungumza mfululizo pasipo kusoma vitabu vingi. Mithali mlango ni wa 3 mstari ni wa 9 na wa 10.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Kusema wa kwanza mstari wa 9 hapo, mstari wa 9 sema mheshimu Bwana. Haleluya.
Amen.
Mheshimu Bwana. Kwa hivyo ibada iliyo kuu, ibada ambao ya kuzingatiwa, ibada ambao inafaa machoni pa Mungu, unapoenda mbele za Mungu kumwabudu, unatoa vipi? Unatoa vipi? Kutoa ni katika moyo. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango karibu mlango wa 9 pale hapo chini, Paulo anazungumzia akisema kwamba Mungu anapenda sana wanaotoa katika moyo mkunjufu, moyo wa amani, wa upendo, moyo wa kupenda. Kwa hivyo kutoa sio kutoa tu, wapendwa. Kutoa si jambo tu ambalo lipo, kwa sababu wengi wanatoa. Wanapotembea kwa barabara huko, wanapata watu wamekaa chini, wanapiga vibakuli hivi, wanarusha, wanaenda, wanajua wanatoa, wanarusha shilingi 2, wanaenda, wanatoa. Kwa hiyo kutoa ni jambo ambalo tunapoenda mbele za Mungu tusiangalie tu yale ambayo tunatoa, angalia ule Mungu mwenyewe, mtazame ule Mungu. Mungu anahitaji tunapokwenda mbele zake ni katika hali ya kuweza kutetemeka na kumwogopa. Maana kutoa sio kutoa tu, kila mtu anatoa, lakini ukitambua Mungu ni nani, ukijua ni nani unatolewa, sio mwanadamu wa kawaida, sio mtu ambaye unaona tu, ni Mungu aliye juu. Anasema katika kitabu cha Isaya kwamba vile alivyo juu zaidi, vile alivyo juu zaidi, ndivyo mawazo yake yalivyo juu zaidi kuliko ya mwanadamu. Kwa hivyo Mungu anahitaji tunapotoa, tutoe katika njia ambao tunaona kwamba tunamheshimu, tunamtii. Maana bila kutii Mungu, unapotoa ni kama unapiga panda tu, unapiga panda, makelele tu mbele za Mungu, makelele ya kawaida. Lakini vema ukaweze kutoa. Unapotoa kwa moyo, kwa kutetemeka, kwa kumwogopa, kwa kumtii, Mungu atakutendea. Haleluya.
Amen.
Anaambia namna gani Abrahamu? Anaambia Abrahamu ya kwamba nimeona ya kwamba umeweza kumcha Mungu. Anaambia Ibrahimu, nimeona kwamba umeweza kunitii, kusikia sauti yangu. Unajua sisi wengi tunasikia sauti ya mwanadamu. Tunaposikia kutoa, haya apostle amesema, haya pastor amesema, haya fulani amesema, hatutaweza kubarikiwa. Lakini tunapotoka katika nyumba tukijua kwamba tunaenda katika madhabahu yake, tunaenda kumwabudu Mungu aliye juu, tunaenda kumwabudu Mungu, yeye Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Unachukua sadaka yako, unachukua matoleo yako katika Hali ya kumwogopa Mungu aliye juu. Haleluya. Matoleo mengi ni kupiga panda mbele za Mungu. Asubuhi unataka kwenda kanisani, unaangalia, oh, ulikuwa una change, unatuma mtoto haraka kuleta kamkate mbio mbio kwa duka. Anapoenda kwa duka na kuletea change, hapo umepata marupurupu ya kumtolea Mungu. Nataka niulize, hapo umemtolea Mungu? Haleluya. Sadaka fungu la kumi twaitayarisha mbele kabla hatujaenda katika madhabahu, tunaitayarisha, maana yule ambao tunamwendea tunamwogopa. Mungu anataka yule ambao anamtii, ule anasikia sauti yake, ule anatoa katika kweli na roho. Haleluya. Biblia inasema ni katika mlango wa Yohana, mlango wa 4 Yohana 25 kama sijakosa 25 3 hapo. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kweli. Inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Usipomwabudu Mungu katika roho na kweli, ndugu yangu, tunapiga panda mbele za Mungu na tutafanya wengi waongo wengi Nairobi waongezeke. Wajua waongo wengi wameongezeka Nairobi kwa nini? Wanadamu wanapenda uongo kuliko ukweli, na wanataka instant miracle. Hataki kumwona Mungu akamwogope. Lakini tukimtambua Mungu aliye juu, tukimwogopa, nataka nikwambie wapendwa, tutaona makuu ya Mungu ikitembea maishani mwetu.
Amen.
Alipotazama Abrahamu, Abraham ameomba huyu mtoto kwa miaka hizo, miaka alipokuwa amefikia, hana mtoto, lakini Mungu anamwambia utajaza ulimwengu. Mungu anamwambia jamii yako itakuwa kubwa zaidi, lakini bado alikuwa hajapatia mtoto, hakumpa mtoto. Kwa muda mrefu huo Mungu amempatia mtoto. Sasa mtoto anafika mahali pa kubalehe. Sasa mtoto anaanza kujielewa yeye ni nani. Mungu anamtokea Ibrahimu tena. Sikiza, ni mtoto mmoja wa pekee. Vile Biblia inatuambia John 3:16, kwa jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe pekee. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Yaani hana mwingine. Ibrahimu hakuwa na mwingine na amemuomba Mungu. Anamwambia Ibrahimu. Ibrahimu akasema ndio, fanya hivi. Na Biblia imetuambia akamjaribu Ibrahimu. Kwa hivyo mara nyingi Mungu huwa anatujaribu. Alipoitikia Abrahamu, Mungu akamwambia sikiza, chukua huyu mtoto wako wa pekee uondoke uende, nitakuonyesha mlima ule ambao unaenda kunitolea sadaka, na mtoto huu wako unipatie, unitolee sadaka. Abrahamu kwa sababu ya kumtii Mungu, kwa sababu ya kumcha Mungu, kwa sababu ya kumwogopa Mungu, hakusitasita, hakuweka macho juu afikirie. Yeye kazi yake alimtoa mtoto wake Akachanja kuni, akachukua wafanyikazi, akachukua punda, akaweka kuni juu yake, akaambia wafanyikazi tuondoke. Wakaondoka. Walipoondoka wakafika mahali Ibrahimu akaambia wafanyikazi wake ama vijana hao, nyinyi mtakaa hapa na mimi na mwanangu tunaenda kumwabudu Mungu pale juu mlimani. Wakatulia pale wale wafanyikazi. Abraham na mwanawe Isaka wakaondoka. Ibrahimu akachukua kuni akapatia Abraham mtoto wake Isaka abebe. Abrahamu akabeba kisu, Abrahamu akabeba moto, wakaanza safari. Isaka anamuuliza Abrahamu, baba, kweli tunaenda kumtolea Mungu sadaka? Ninaamini hayo, lakini sadaka iko wapi? Mungu akamjibu akamwambia kwamba Mungu atapeana. Haleluya! Kumbe ni yeye. Kwa hivyo walipoendelea safari, wakafika mahali Mungu akamwambia ni hapa. Abrahamu akatengeneza madhabahu. Alipotengeneza madhabahu, akashika Isaka akamfunga. Alipomfunga akamweka kwa madhabahu haya. Na sadaka yenyewe haipigi kelele, hailii, maana ametolewa kwa moyo. Abrahamu akatoa kisu chake akabeba juu, anataka kumtolea Mungu mwanawe wa pekee, bila machozi, bila chochote. Asema Mungu ni Mungu, yeye ndiye alinipa, tena nampatia. Aliponyosha tu mkono wake juu hivi, tena sauti ya Mungu ikatoka juu. Malaika akamwambia kwamba Abrahamu, usimtendee mwanao kitu, usimguze mwanao. Nimeona kwamba kweli wewe umemcha Mungu. Tazama nyuma, kuna kondoo ambao utaweza kumtolea. Hapo ndipo Mungu Abrahamu alipotazama nyuma, akaachana na mtoto wake, akachukua ile kondoo akaweka kwa madhabahu, akamtolea Mungu. Hapo ndipo Mungu alihapa. Haleluya! Hapo Mungu alihapa. Maisha yako pendeza Mungu ahape maishani mwako. Haleluya! Kutoa tu kwa kawaida, Mungu hatingiziki. Sasa unatoa tu, Mungu hatatingizika. Mungu anatingizika wakati unaguza moyo wake, wakati unaguza njia zake. Maana wanaomwabudu Mungu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho. Haleluya! Wengi wanatoa kwa sababu wametoa, alafu wanadai baraka. Wengi wanatoa kwa sababu wanataka kubarikiwa. Abrahamu hakuwa anatoa abarikiwe. Hebu soma hapo Biblia vizuri. Hakusoma, alitoa kwa sababu Mungu ni Mungu. Yeye ndiyo anaopea, yeye ndiye anaotoa. Kwa hivyo Abrahamu hakutoa abarikiwe. Unajua kwa nini sisi hatubarikiwi? Tunatoa kama tuna target. Unatoa ukimjaribu Mungu.
Haleluya. Mungu wetu hajaribiwi. Mungu wetu yeye anahitaji tukamwendee, maana Mungu ni roho, nao waabuduye yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mithali akasema nini? Mheshimu Mungu na mali yako yote. Mheshimu nani? Hakusema toa ndio utabarikiwa. Sisi tunatoa ndio tufanye nini? Ndio tuone. Tukitoa kwa moyo wa kutetemeka, tukitoa kwa moyo wa kutii, tukitoa kwa moyo wa kuabudu, nataka nikwambie Mungu atatutembelea. Guza Mungu. Ukitaka guza Mungu, ndio unasikia Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu. Kwa njia ipi? Alipenda Mungu, alijitolea kwa Mungu. Najua alipokuwa anatoa huyu mtoto hakuwa anatoa Sara akiona. Hao walianza tu safari. Nadhani Sara angepiga nduru sana, angepiga nduru kubwa. Haleluya. Vile Anania alifanya makosa. Kuna mtu anaitwa Anania alifanya makosa. Bibi yake alikuwa anaitwa nani? Safira. Akamnong'onezea. Abrahamu alikuwa pekee. Haleluya. Akajitolea, akajipeana. Kabla hujatoa sadaka, jifanye nini? Jipeane. Haleluya. Sikiza wapendwa, ibada ya kutoa ni ibada ya moyo. Bila moyo unapiga panda mbele za Mungu, unapiga panda mbele za Mungu. Maana utapata kwamba kutoa kwetu wengi si wenye haki, kutoa kwetu wengi si wenye ukweli. Hawana ukweli ndani mwao, hawana haki ndani mwao. Lakini Mungu alipomtazama Abrahamu alijua kwamba hili ndilo taifa langu, mali taifa langu litapatikana, wacha nikaweze kumjaribu. Kwa hivyo Ibrahimu alipokuwa anatoa, hakutoa abarikiwe, hakujua kitu hiyo. Yeye alimtolea tu Mungu na akatoa kwa moyo wake wote. Haleluya. Ni kwa Kumbukumbu la Torati mlango ni karibu wa 4 hapo ama 6, Biblia inasema mpende Mungu wako kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Ukimpenda Mungu, hatutaimbiwa kila siku hapa toa, toa, toa. Haleluya. Maana saa itakapofika ya kutoa, unaambiwa ni saa ya kutoa, utapata watu wote wanashangilia Mungu, maana wamefanya nini? Wamemwogopa Mungu. Lakini stori za kutoa kwetu wengi ni machozi. Basi machozi yetu haiwezi kutubariki, maana unaona uchungu kwa kutoa, unaona maumivu kwa kutoa. Lakini Abrahamu alipoambiwa, nataka huyu mtoto wako pekee unipatie sadaka, hakusita sita, hakuangalia juu, hakuangalia nyuma, lakini alisema wewe ni Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Apostle ameimba hapo wimbo wa mwisho, anasema kwamba Mungu wewe ni Mungu nyakati zote, Mungu yeye abadiliki. Lakini sisi tunapotoa, unataka miracle, instant miracle. Ni kama unadai Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kutoa kwetu ni vile katika kitabu cha Yakobo alizungumza akasema, vita vyetu vinatoka wapi? Si katika humu humu na humu. Tunapotaka kubarikiwa ni katika tamaa zetu sisi wenyewe. Unaona, tunataka tubarikiwe kwa tamaa zetu wenyewe, si kwa kumpenda Mungu, si kwa kujitolea mbele za Mungu. Basi wewe unatoa, wanadamu washangae. Haleluya! Unaona, unatoa jirani yako ashangae ukibarikiwa. Ati barikiwa mpaka watu washangae. Wewe unataka ubarikiwe watu washangae. Guza Mungu. Ukiguza Mungu roho yake, Mungu atakutembelea bila kuambiwa. Ati ubarikiwe mpaka washangae. Wakina nani? Hautabarikiwa. Maana wewe unabarikiwa, unataka ubarikiwa, ushangaze ulimwengu, ushangaze jirani. Kwa hivyo hicho ni kiburi cha uzima. Sema kiburi cha uzima. Kiburi, Mungu atembei ndani yake. Mungu anatembea mahali kuna moyo mnyofu. Mungu anatembea mahali kuna moyo ambao umenyenyekea. Mungu anatembea mahali kuna moyo wa kutii, moyo wa kutii. Hapo ndio Mungu anatembea. Umemguza, sadaka ile imeguza Mungu ni ipi? Si ile ulituma mtoto kwa Mungu kwa duka haraka, aende alete mkate, alafu alete change, ndio useme basi nimepata change. Toto shika hii, toto umepata change. Hiyo ni unapiga panda mbele za Mungu, nothing you doing. Sadaka yako tayarisha kutoka jana, ukisema Mungu, naenda mbele zako. Bwana asifiwe sana. Ile sadaka utatoa, wacha iguze Mungu. Ile sadaka utatoa, sio pastor aone, si ati kwa sababu fulani aone. Fulani anatoanga sana. Kuna mama alitoroka kanisani mahali kwa sababu ametoa fungu la 10, lakini pastor msifu. Hadi wanataka anapotoa sadaka na fungu la 10, pastor anasimama hapa kwa madhabahu anasema haleluya. Muwe kama mama nani. Mama nani anatoanga sadaka mingi sana. Oh, hiyo ni yako. Hiyo ni ya nani? Yako. Hiyo ni yako. Na wengine watakuja kubarikiwa kama umekaa pale. Utazunguka kwa nani? Utaenda kula kwingine, utaenda kula kwa holi nyingine. Unataka baraka kama haujaguza Mungu, hakuna siku utabarikiwa. Maana wewe ulitaka ubarikiwe washangae. Jirani zako afanye nini? Nani alikwambia? Guza moyo wa Mungu. Mungu atakutembelea kwa ukuu. Haleluya. Hakusita sita. Mlango wa mstari wa 18 hapo 22 ndio unaona vile alibariki Abrahamu. Bwana asifiwe sana. Hebu sikiza vile alibariki Abrahamu tunapomalizia. 22 18 anapomaliza alibariki Abrahamu kwa moyo mmoja, hakumbariki kwa mioyo miwili. Lakini wewe unatoa kwa lengo la kubarikiwa, lakini Abrahamu hakutoa kwa hiyo, alisema tu huyu ni Mungu wangu. 18 22 18, kama umepata utasoma.
Kutokana na wazao wako mataifa yote duniani yatabarikiwa, kwa sababu wewe umetii amri yangu.
Rudi 17. Sema.
Hakika nitakubariki na wazao wako nitawazidisha kama nyota mbinguni na kama mchanga ufuoni mwa bahari.
Yes.
Wazao wako
Mungu, nataka unibariki Mungu. Hiyo ni kupatia Mungu masharti. Mungu hapei masharti. Mungu ndio anapeana masharti. Anasema ukinitolea, ukijitoa kwangu, nami nitakubariki. Kwa hivyo akabariki Abrahamu bila kusitasita. Akasema kwamba mataifa watabarikiwa kupitia kwake. Na hata sasa unaona watu ambao wanajiita Amerika, wale wanajiita kule London, England, unapata kwamba wale ambao wanafanya jina hilo linatukuka sana ni kutoka Israeli. Hata wewe unaposema unasema Mungu wa Israeli, utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usibariki, utafute baraka zako ya kwamba nataka wanadamu washangae. Ati utabarikiwa mpaka washangae. Hiyo ni yako. Lakini kama utampenda Mungu kwa moyo, utatoa, utapeana. Haujui inaenda wapi, unapatia Mungu. Haleluya. Maana ni zake, anataka. Mtu akitaka vitu yake sana pewa. Haleluya. Hizo ni zake. Kwa hiyo kama anasema nataka hii, mpatie, mrudishie, ni zake. Lakini ukikwamilia, utakwamilia zote ambayo angeachilia juu yako. Haleluya. Kwa hivyo jambo inakuwa hili, achilia moyo wako wote unapokuja kumwabudu Mungu. Nikimaliza jambo ndio hili. Yesu alikuwa katika hekalu na alikuwa amesimama kando. Kwa hiyo sinagogi walikuwa wanatoa, wanatembea wakuja kutoa. Yesu anamtazama, anawatazama. Wakatoa. Kuna mama mmoja akajitolea, huyu mama. Mama akatembea pole pole, akakuja akatoa zile alikuwa nazo zote nyumbani na hapo kwa kanisa au katika sinagogi, kwa mfuko yake, kile alikuwa nacho nyumbani na kile alikuwa nacho yeye mwenyewe ndio alitoa, akaweka kwa madhabahu. Alipoweka kwa madhabahu, Yesu anatazama, akasimama. Aliposimama, nikikata story ya kwamba mama, Yesu akaambia mama, Yesu akaambia wale watu ya kwamba aliyotoa zaidi na kwa moyo wake wote ni huyo alitoa senti mbili. Wengi walitoa mafedha wakibeba hivyo wakipepeta, kumbe wameacha zingine kwa nyumba, wamewacha zingine kwa mifuko, wamewacha zingine mali wanapokaa, wamewacha mali zao, alafu wamekuja kumdanganya Mungu. Lakini mama alitoa kwa moyo wake wote kile alikuwa nacho. Haleluya. Toa kwa kumpendeza Mungu. Unaangalia nyumbani kwa nyumba, unaangalia kwa kipenzi chako, unaona hii ndio niko nayo. Wapendwa, toa kile kitu kitakuza Mungu. Ukitaka Mungu akutembelee. Haleluya. Ukitaka Mungu anene pamoja nawe, ukitaka Mungu azungumze pamoja nawe, toa kile ambacho kitakuza yeye mwenyewe. Maana baraka zake ni zote, mali hizi zote ni zake. Anasema dhahabu, fedha ni zake. Na watu wanakimbia hapa na pale, mbio ambao unaona huku.
Dawa, ukishanunua dawa utapuliza kwa nyumba yako, shida na mapepo zitakufa kama mende, na utapata wanadada wote wamekimbilia huku, wandugu wote wameenda kule, wanatoa pesa wakinunua. Nani alikwambia nguvu za Mungu zinatumika katika njia hiyo? Ati kama spray, na mnakimbia na mnatoa kwa sababu nataka baraka. Baraka hazipatikani katika njia hiyo. Kama tunataka baraka za Mungu, jitolee kwa Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Mungu atakutendea. Na hata utakuwa unaimba amenitendea, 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 Emmanuel, oh Emmanuel, oh amenitendea, amenitendea, oh Emmanuel, oh Emmanuel. Ushuhuda wako ndio Mungu anangojea, lakini wewe unataka ushangaze ulimwengu, unataka ushangaze dunia, unataka ushangaze jirani. Nataka nikwambie hatutaziona, lakini ukikuja kwa moyo na utoe vile ulivyo navyo vyote kwa Mungu, Mungu atakutendea. Haleluya, Bwana asifiwe. Fungu la kumi ni kitu cha muhimu machoni pa Bwana. Unapotoa tithe mbele za Mungu, okay, sio ushuru vile watu wanasema, kwa sababu kama ingekuwa ni ushuru, Ibrahimu ndiye angekuwa wa kwanza. Haleluya. Hii vitu ni vya Mungu. Mungu anasema tu, anasema nijaribu, akamjaribu Ibrahimu. Fungu la kumi, toa kwa ukweli, toa kwa haki, na Mungu atakutembelea. Haleluya. Sikiza, toa fungu la kumi kwa haki, si kwa kulazimishwa, si kwa kusukumwa, lakini every month kwa mapato yako unatoa 10%. Bwana asifiwe sana. Toa 10. Okay, wengine waelewe hiyo lugha. Kama ni shilingi 1,000, toa shilingi 10. Ukitoa shilingi 100 juu yake. Bwana asifiwe sana. Kama ni shilingi 1,000, toa 100 juu yake. Hiyo ni 10%. Najua mlikuwa mwelewi, wengine wanajifanya wanajua. Hamjui. Kama ni 2,000, toa shilingi 200 juu yake kwa roho na ukweli. Maana Mungu anatafuta wale wanamwabudu katika roho. Kama ni 20,000, utatoa ngapi? Ngapi? 2,000. Kwa hivyo Mungu anakula kikubwa ama kidogo? Sasa nini nakusumbua? Nini nakusumbua? Kama Mungu anakula kadogo tu, anakujaribu, nini inakusumbua? Kwa hivyo hauabudu kwa ukweli, unaabudu kwa ukora na kwa ujanja. Wewe unataka kukoni Mungu. Mungu akoniwi. Hallelujah. You can't con God. Nani alikwambia? Ukimkona yeye anakuacha tu, anakuambia, anakucheka, alafu anakuambia basi baki hapo kidogo. Kwa hivyo toa kwa ukweli. 50,000 ni shilingi ngapi Mungu anataka? Ngapi? Bwana asifiwe sana.
Ngapi hapo? Shilingi moja. Bwana sifiwe. Nani anakula mingi? Ni wewe unakula mingi. Sasa wewe na Mungu nani mbaya? Wewe unakula yote. Unasema ni jasho la, na itaendelea kuwa jasho lako. Bwana sifiwe. Itaendelea kuwa jasho lako. Na utapanguza hiyo jasho na itaisha. Haleluya. Ati jasho langu. Umesahau aliyokuumba. Umesahau aliyokuhuluku. Umesahau yule mtu ambao ni tegemeo lako. Unasema ni jasho langu. Hapo ndio tubariki. Lakini ukitoa kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote, nataka nikwambie baraka za Mungu zitamiminika. Mwenyewe ataachilia bila kumwambia. Lakini sisi tunalazimishwa, tunangojea tusukumwe. Tata toa mpaka mtu mwingine akatoa wimbo ya kusukuma watu. Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe. Ukora na uongo, ukora na uongo. Haitakani kubembelezwa tukitoa. Nani alikwambia tunabembelezwa tukitoa? Ati Mungu, yes, kweli kabisa anakuona mpaka ndani ya moyo wako. It's true. Anakuona na unatoa. Unapika pana mbele za Mungu. Wapendwa, tusiwe wanafiki inapofika saa ya kutoa. Hiyo unafiki ndio inafanya Mungu anatusahau. Ati ni ubarikiwe mpaka washangae. Endelea, endelea kutoa, endelea utafute ubarikiwe mpaka washangae. Lakini Ibrahimu alitoa kwa kumpendeza nani? Kwa kumtii nani? Kwa kumheshimu nani? Yes. Wewe unatoa dunia ikutoa ikuone. Haitawezekana. Wapendwa, ibada hii ya kutoa ni ya kukuza Mungu kama wewe mwenyewe utajitoa kwa moyo wako wote. Isaka tu mwana wa pekee, Isaka mwana wa pekee. Na kile Ibrahimu alifanya vizuri, Sarai hapo angepiga tu hii miaka yote uwi ayendi na angefaulu. Sunana Anania hakufaulu. Anania hakufaulu. Maana anataka kupendeza wanadamu. Anaona watu wanatoa, anaona watu wanapeleka mali mingi miguuni pa watu. Anania akaenda kusema, hey, hata mimi naenda kuuza ile shamba langu nitoe, nifanye nini? Nitoe. Anania akaanza safari, akauza zote. Alipouza akaleta kwa nyumba. Akamwambia Safira, sikiza Safira, mke wangu, hii yote tunapeleka kwa nani? Kanisani. Hata kusema kanisani, tunapelekea nani? Mungu. Safira akasema, we. Safira alijishika hivi akaamuka akajishika. Unasemaje? Wewe mwanamume una akili. Wewe mwanaume ulirogwa. Wewe mwanaume akili yako ni mzuri. Upeleke hii pesa yote kanisani. Na watoto wanataka school fees. Hatuna mavazi. Kwenda huko. Munyora akasema kwenda kwa Ulucha. Yaani kwenda mahali unataka. Ibrahimu akafikiria, not Ibrahim, sorry. Anania, anaitwa nani? Anania. Akafikiria akasema ni kweli, ni kweli. Kumbe shetani anamhubiria. Shetani anamhubiria. Sikia, siku ile unapata mshahara. Wakati tu unapata mshahara hivi, si unasikia mawazo mengi yanakuja kwa akili? Huyo ni shetani anakuhubiria. Haleluya. Huyo ni shetani anakuhubiria. Anakuhubiria. Anania akafikiria, akahubiriwa Akasema kweli, my sweetheart, nimesikia, nimekubali. Haya, kata kidogo, kata kidogo. Madam akakata kikubwa, akasema hii ni mali yetu, hii ni jasho letu. Anania ndio huyo, akaanza safari, amebeba sehemu anapeleka kanisani. Msome vizuri kitabu cha Matendo mlango wa 5. Alipofika pale kanisani mbele ya huyu mwanaume mtume anaitwa Petero, akaleta hiyo sadaka, akamuuliza Anania. Anania akasema, hii ndio mali yote uliusha kwa shamba lako? Ndiyo bwana kubwa. Ilikuwaje ukamdanganya Roho wa Mungu? Inakuwaje unasema uongo mbele za Mungu? Alikemewa hapo na hapo. Petro alipomkemea, sikiza kile kilifanyika. Anania alianguka hapo na akakufa. Alikufa kwa sababu ya kumdanganya Mungu, kwa sababu ya kumdanganya Roho wa Mungu. Alikubali kuhubiriwa na shetani. Anania akaanguka akakufa. Vijana pale kanisani walikuwa tayari. Huwa naona hapa vijana, sio? Wanaitwa wenye nguvu. Wakabeba wakaenda kuchimba haraka haraka shimo, wakamtandika ndani, wakafunika haraka haraka, wakarudi kwa ibada. Kama ingekuwa kule Uluyani tungefanya ibada wiki moja. Lakini siku hiyo ibada ya Anania ilifanywa na vijana wa kanisa haraka haraka, wakafunika na wakarudi kwa ibada, na ibada ikaendelea. Haleluya! Inamaanisha wewe si kitu mbele ya Mungu. Wakatandika na wakakanyaga pale vijana. Walipokanyaga pale wakarudi kanisani kuendelea kuabudu. Wanashangilia, wakashangilia, tunasherehekea ushindi wa Bwana. Wanasherehekea hivyo. Mke wa Anania naye akatokea, natembea kwa mwangaza. Ndio huyo anaingia kanisani. Hata anatembea kwa nini? Akiingia kanisani, mke wa Anania akamwambia, good, good, wewe mzuri sana. Anatembea kwa wewe. Oh. Petro akamuuliza, na wewe madam, kuja hapa. Una uhakika mlitoa mali yenu yote mkatoa mbele za Mungu? Sema ndio, sawa, tulitoa. Okay. Sikiza, sikufichi. Ile miguu ambaye ilizika bwana yako ndio hii. Ndio hii, hata ingali tu mgeni kabisa saa hii, ona, sijui mvua kama ilikuwa imenyesha na walikuwa kwa hema, ilikuwa miguu inaonekana, sielewi. Ndio hii miguu. Sasa wewe fuata hii miguu. Mama akaanguka, kaanguka hapa akakufa. Alipokufa vijana wako sita. Nashukuru sana kwa vijana, lakini muokoke sana kwa bidii. Wakafanya ibada tena peke yao ya kuzika haraka haraka mbio, wakachimba ingine, sijui kama walimtumia, lakini walichimba ingine wakaweka haraka haraka pale, wakakanyaga kanyaga, wakasema na Mungu aendelee, ibada ifanye nini? Watu wakaendelea kushukuru Mungu na kuinua Mungu. Hofu iliingia kanisani, ndio watu walitoa kwa moyo. Haleluya! Sikiza, unapopata mshahara usikubali muovu kukuhubiria. Haleluya! Usikubali roho chafu kukuhubiria. Lenga aliyo juu. Kubali 10%. Kama hujajua 10%, tembea kwa ofisi, mtumishi wa Mungu akufundishe vizuri. Na Mungu anapenda haki. Mungu anapenda ukweli. Mungu anapenda kuogopwa. Tunapozingatia hayo, tutamwona Mungu aliye juu. Unajua, wengi wanataka wasifiwe, Anataka aonekane kama kule kwetu mtu anapoenda kuna wakati watu mtu amekufa sasa wanatoa sadaka. Sadaka ya wanaita. Sasa unaona mtu anatoa akitembea. Oh, fulani unaona vile anatembea analeta sadaka yake. Ndio huyo anakuja. Hata nyinyi mnataka hiyo. Mbele ya Mungu ati barikiwa washangae, hautabarikiwa. Wacha Mungu ashangae. Haleluya. Aliyemtetemesha Mungu mwingine ni Ayubu. Ayubu akamtetemesha Mungu. Ayubu akamguza Mungu. Ayubu akaona kwamba ni Mungu pekee aliyemleta duniani. Mke wake akamwambia, sikiza, usitukane huyu Mungu na ukufe haraka. Haleluya. Sizungumze upande wa mama, lakini Mungu amsaidie sana sana. Hii roho Mungu atusaidie iwe ya kuabudu Mungu katika roho na kweli. Tunataka instant miracle. Kwa mama anataka instant miracle. Bwana tu sizungumzi huko tena. Lakini haleluya. Sikiza wapendwa, tukana huyu Mungu wako ni wake, si wake, ni wa nani? Wa Ayubu. Tukana haraka, afanye nini? Atoke mbele, utoke mbele yangu. Kufe kabisa, uende mbele zako. Ayubu akamwambia Ayubu, tuwezi kupata tu mazuri peke yake mbele za Mungu. Mazuri peke yake mbele za Mungu? Hapana, hatutapata mazuri peke yake mbele za Mungu. Kuna rafiki wengine wakatokea wa ukora. Kuna marafiki wa Ayubu wakatokea wa ujanja, wa ukora, wakaanza kama ungekuwa unamcha Mungu katika kweli na roho, haungepata hii mateso, haungepata hii hali. Wakamdhihaki, lakini mwisho Mungu akawaambia, msipoenda kubariki Ayubu hamuoni uzima tena. Walikimbia na ng'ombe zao, wakakimbia na ngamia zao, wakapelekea nani? Haleluya! Ile hawangeweza peke yake ni hali ya kuzaa. Mungu akabariki Ayubu na wasichana wazuri, vile Biblia inatuambia walikuwa wakupendeza katika dunia, hakuna mtu angefikia. Ayubu alimwabudu Mungu katika roho na kweli, haki na ukweli. Wapendwa, kile Mungu anatafuta ni haki, kile Mungu anatafuta ni ukweli. Sasa wewe unapotoa fungu la kumi kwa ujanja na ukora, na kuweza kujidanganya Yesu, haujatoa brother, maana unatoa ya kwamba ati ushangaze dunia, ushangaze jirani yako, Mungu akubariki. Ayubu alipojitolea kumwabudu Mungu, hakuabudu ya kwamba anataka abarikiwe. Yeye alijua, akasema hivi, ni yeye aliyotoa na tena ni yeye amefanya nini? Amechukua. Nilikuja uchi tena narudi. Jina la Bwana lifanya nini? Najua aliguza Mungu. Nimekuja uchi tena ninarudi. Najua alimguza. Aliguza Mungu vibaya. Na mavazi yote, fedha zote, dhahabu zote ambazo zingebarikiwa na watu wengine zilirundikiwa sasa Ayubu. Biblia inasema kwamba tunaposoma kitabu cha Ayubu pale 40 something hapa 46 or whatever, inasema kwamba na mwisho wa Ayubu ukakuwa mkubwa sana na wa baraka kuliko wakati mwingine wote. Lakini wewe unataka ubarikiwe tu haraka haraka, mbio mbio, baraka za haraka za haraka, maendeleo chapuchapu ya Machakos. Ukitafuta maendeleo chapuchapu ya Machakos umepotea. Mungu anahitaji moyo, jitolee kwa moyo. Haleluya! Moyo hiyo ni ibada, na ibada ya kuogofya.
Si ya baada ya kuja kupiga mbele za ipanda mbele za Mungu, kabalia toa, kabalia toa, ndugu toa. Nani alikwambia? Tuheshimu Mungu na mioyo yetu yote na roho yetu yote na nguvu zetu zote. Bwana atatutembelea. Barikiweni.
Kama wewe na mimi tuko pale ambao hatujakuwa tukimtolea Mungu, sisi ni kama Anania na Safira ambao tumekuwa tukimuibia Mungu. Basi tumepewa nafasi nyingine ili tujirudie, ili tujiangalie tena na tuweze kumtolea Mungu kwa namna ambayo itampendeza. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili wacha liwe taa ya miguu yako, na kila wakati unapojiandaa kuja kumtolea Mungu, zingatia maneno haya. Je, ni nani unaenda kumtolea? Sadaka ambayo ni change ambayo tunaiweka kwenye mikebe, tunaweka mashilingi, hata kwa watoto wetu tunawapa mashilingi, na sisi tunakuja tunatoa manoti mahali hapa. Mtumishi wa Mungu kwa maneno yake akasema hiyo haikubaliki mbele ya Mungu. Hiyo ni sawa na kuchezea Mungu. Hata mimi ambaye nimesimama hapa si msafi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu hili neno limekuja ili na mimi nibadilishe mienendo zangu, na mimi pia nibadilishe namna ambavyo ninambariki na kumpa huyu Mungu. Na wewe pia kama kanisa, ni ombi langu ya kwamba tuzingatie, je, kile ambacho tunaandaa kuja kutoa, kile ambacho tumekuja nalo hii siku ya leo, kitamguza Mungu, kitampendeza Mungu, kitatingiza mbingu? Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuwe kama Abrahamu ambaye alimtoa mwana wake wa pekee. Biblia imetuambia na mtumishi wa Mungu ameiweka vizuri kabisa, na nashukuru Mungu kwa sababu Roho wa Mungu amemnenea kwamba Abrahamu hakuweka huyu mwana wake, alimtoa jinsi alivyokuwa. Sijui ni nini kile ambacho tumeshikilia katika manyumba zetu, ni nini kile ambacho tumeshikilia kwamba hiki iwe liwalo siwezi nikatoa. Kama Abrahamu alitoa mwanawe wa pekee pasipo na kutarajia kubarikiwa. Je, sisi tunapotoa kile ambacho tumetoa? Mtumishi akasema tunatoa kumjaribu Mungu, tunatoa ili tubarikiwe. Ombi langu ni kwamba tutoe kumshukuru Mungu, tutoe kumwabudu Mungu, tutoe kwamba we are honoring this God, na hayo mengine yote mwenyewe atajua. Abrahamu alipoambiwa toa mtoto, hakuambiwa ya kwamba kanitolee mtoto ili nikubariki, kanitolee mtoto ili mataifa yabarikiwe, kanitolee mtoto. Mungu hakumpa, hakumwambia ni kwa nini, lakini alienda kwa hiari yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo tuwe kama Abrahamu ambao tutatii, tutoe pasipo kujua Mungu atatufanyia nini, tutoe pasipo kujua Mungu atafanya nini kesho. Tutoe, let us give blindly as it is, yani hatujui ya kesho. Na iwapo hiyo sadaka itamguza Mungu, hivyo ndivyo alivyomwambia Abrahamu ya kwamba nitabariki uzao wako, kwa sababu ibada sadaka ilimbariki Mungu. Naomba Mungu kwamba sadaka zetu zikaguze huyu Mungu, sadaka zetu zikaguze moyo wa Mungu, na akaseme kweli nitabariki uzao wako. Alivyonena kwa Abrahamu, pia na sisi aje akanene kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Tuzingatie maneno hayo sana, na hili neno lilikuwa lako na langu, ili tuweze kubarikiwa. Maana wakati mwingine tunahangaika sana katika ulimwengu, tunateseka kwa magonjwa, njia zetu zimefungwa, ni kwa sababu tunamuibia Mungu. Tunaumia katika shida, hatupati kazi, biashara zinahangaika, hatuwezi tukaprogress, hatuwezi tukaongezeka katika maisha yetu. Last week tuliambiwa arise, hatuwezi tuka arise kwa sababu tumemuibia Mungu. Hatuwezi tukaongezeka, njia zetu haziwezi zikapanuliwa kwa sababu tumemuibia Mungu. Basi Mungu atatubariki namna gani iwapo hatuwezi tukamwabudu yeye? Haiwezi, hawezi kutubariki, hawezi kutupanua, hawezi kutuongeza, hawezi kutuinua kwa sababu hatujamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu Amani apewe sifa na utukufu, na neno hili likatujenge. Tunapoingia mwezi wa sita, this is the last Sunday of this month. Tunapoingia mwezi wa sita, wacha kuwe na utofauti, wacha kuwe na mabadiliko katika maisha yetu, wacha kuwe na mabadiliko katika matoleo yetu, wacha kuwe na mabadiliko katika hali yetu. Mtumishi wa Mungu, Mungu wa amani akubariki sana kwa neno hili, na kutambue na kukuinue tena, uendelee kutumika kuleta neno kama hili. Nashukuru Mungu sana. Tuombee matoleo tunapofunga ibada yetu ya kwanza. Tuombe kwa ajili ya matoleo. Baba Mungu uliye mwema na mwaminifu, tunakuabudu asubuhi ya leo na kukushukuru, maana Baba umekuwa mwema na mwaminifu maishani mwetu. Asingelikuwa wewe Jehova, hatungeweza peke yetu. Kwa nguvu na maarifa yetu Baba hatungeweza, lakini Baba kwa upendo na huruma ambao uko nao juu yetu, tumeweza kuona hii siku na hata kukusanyika mahali hapa kukuabudu. E Mungu, jina lako lililo kuu liinuliwe, jina lako lililo kuu litukuzwe na liinuliwe milele yote. E Baba, sante kwa neno lako mfalme wa ajabu. Hakika neno lako ni upanga linachunga upande wote. E Mungu, naomba tu mwaminifu neno lako likajae ndani yetu, likaweze Baba kutuangaza na kutukumbusha ya kwamba wewe ni Mungu, na kutuneemesha Baba ambao ni wanyonge, na kutukumbusha ya kwamba wewe ni Mungu, tena bado kuna tumaini ndani yetu. E Baba, tusamehe dhambi na makosa Baba, hatujakuwa wema mbele zako Baba. Neno lako ambalo limekuja e Baba limetukumbusha ya kwamba hatujakuwa uaminifu. Tumeweka tamaa zetu mbele Baba, tumeweka hali zetu mbele, tukawacha kukutanguliza wewe mfalme wa ajabu. Yet your word says that we seek first the kingdom of God and all other things shall come. Baba, utusaidie kutafuta uso wako kila wakati, utusaidie kusimama mfalme wa ajabu, na Roho wako Mtakatifu atuelekeze na kutufunza Baba, ili neno lako likajae ndani yetu Baba. Asante kimbilio letu, asante mtukuka, asante hata kwa ibada hii ya kwanza, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Baba, uinuliwe na kubarikiwa, maana we ni mwema. Tunapo Baba enda katika ibada ya pili, tunazidi kuomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu atuelekeze katika uimbaji, katika sifa, katika kukuabudu, ikawe kwa roho na kweli, mfalme wa ajabu, ili ukatukuke Baba na kuinuliwa, maana ibada hii is about you, O Jehovah. So take all the glory and all the adoration because it belongs to you. Sante kwa watoto wetu, sante kwa vijana, sante kwa kina mama, sante hata kwa wazee wetu. Utukuke miongoni mwetu Baba, na hii siku Baba ubariki mmoja wawili, ukageuze maisha yao, wakaje kujua ya kwamba wewe ni Mungu, kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa matoleo